إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo ya yote napenda kuwahusia pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la malengo ya uumbwaji wetu, malengo ya kuwepo sisi katika mgongo wa ardhi, nalo si jambo lingine isipokuwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuyafanye, kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza na kutukemea kwamba tusiyafanye mambo hayo. Huu ndio mwenendo ambao unaopelekea pekee kwa mwanadamu kufaulu, kwa kauli yake yeye subhanahu wa ta'ala aliposema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu, hakika wale ambao wanafuata mwenendo unaohitajika, mwenendo ambao ameuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio waliofaulu. Mpenzi vya Allah, hutuba yetu ya Ijumaa hii ya leo, kichwa cha habari kinasema alhikmatu dhalatul mu'mini, hikma, alhikmatu, hikma dhalatul mu'mini, ni kitu kilichopotea cha muumini. Anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha, popote pale atakapoiona hii ni hikma, basi yeye anastahiki zaidi kuichukua hikma hiyo. Alhikmatu, hikma dhalatul mu'mini, ni kitu kilichopotea cha muumini, kwamba hikma kwetu sisi waumini iwe ni kama kitu ambacho tulichokipoteza. Anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha, popote pale utakapokiona, popote pale utakapokiona kitu chako, basi wewe unastahili zaidi kukichukua kitu chako. Na hikma ndio hivyo hivyo kwa upande wa waumini, kokote pale ambapo utakapoiona wewe unastahiki zaidi kuichukua hikma hiyo, kuitumia hikma hiyo. Anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha, kokote pale atakapoiona basi anastahiki zaidi kuichukua hikma hiyo, kwa sababu ni kitu chake kilichompotea. Vipenzi vya Allah, alhikmatu, maana ya neno hikma, wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, ni uwezo wa kuweza kukiweka kitu katika sehemu yake stahiki. Kitu hiki kinahitajika kikae hapa, basi ukapata uwezo wa ufahamu na uwezo wa kufikiri na akili ya kukiweka iko kitu sehemu stahiki hiyo, tunasema mtu huyu ana hikma. Jambo hili linahitajika lifanywe katika mfumo huu, basi na wewe ukafanya kwa mwenendo huo unaohitajika. Tunasema hii ni maana ya hikma. Alhikmatu Wadhuu shay'i fi mawdhi'ihi, hikma maana yake ni kitendo cha kuweka kitu katika sehemu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa miongozo waja wake katika masala mazima ya kuhakikisha maisha yetu tunaendesha katika mfumo huu. Waislamu tunaishi katika mienendo hii kwamba kwa kila jambo tuhakikishe tunaliweka kwenye mfumo ambao unaohitajika. Alhikma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuti alhikmata man yashau, Allah subhanahu wa ta'ala anampa hikma yule amtakaye. Waman yuta alhikmata, na yeyote ambaye atakayepewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala, fakad utiya khairan kathira, hakika amepewa kheri nyingi. Waman yuta alhikma, na yeyote atakayepewa hikma, fakad utiya khairan kathira, basi atambue kwamba amepewa kheri nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna yeyote atakayeyakumbuka haya na hakuna yeyote atakayeyafikiria haya na kuyaweka akilini isipokuwa watu wenye akili salama. Ahbabu fillah, alhikmatu dhalatul mu'mini anna wajadaha fahuwa ahaqu biha. Hikma ni kitu kilichopotea kwa muumini, wakati wowote atakapoiona hikma hiyo anastahili kuichukua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba anampa hikma yeyote amtakaye, lakini yule ambaye atakayetunukiwa kupewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala, fakad utiya khairan kathira, hakika amepewa kheri nyingi, hakika amepewa kheri kubwa. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia katika kitabu chake kitukufu, akitutaka waja wake tuishi katika mfumo huo wa kukiweka kila kitu sehemu yake stahiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ataina Luqmana alhikmata, hakika sisi tumempa Luqmani hikma, anishkurillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yashkuru fa innama yashkuru linafsihi, na yeyote yule atakayemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakika si vinginevyo anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, malipo yatarudi kwake yeye mwenyewe. Waman kafara fa inna Allah ghaniyun hamid, na yeyote atakayekufuru na yeyote atakayepinga mwenendo huo, fa inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun hamid, ni mfuasi, ni mwenye kujitosheleza, kwamba hana dhiki ya kuhitajia msaada wa aina yoyote. Ghaniyun hamid, ni mkwasi, ni mwenye kujitosheleza, lakini mwenye kuhimidiwa sana, ni mwenye kushukuriwa sana na viumbe vyake alivyoviumba. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea juu ya kipenzi chake Luqmani, juu ya mja mwema huyu, anasema wakad ataina Luqmana alhikmata, hakika tumempa Luqmani hikma. Alhikmatu dhalatul mu'min, tulichokiangalia kwamba hikma ni kitu kilichopotea kwa muumini. Anna wajadaha fahuwa ahaqu biha, kokote atakapoiona hikma hiyo muumini anatakiwa aishi nayo na awe ndio mfumo wake wa maisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika masala mazima ya hikma, kama arsalna fikum rasulan, kama tulivyoteremsha kwenu nyinyi mtume, minkum, tena kutokana na nyinyi, yatulu alaikum ayatina, anasoma kwenu nyinyi aya zetu, wayuzakikum, na anawatakasa, wayuallimukumul kitaba wal hikmata, wayuallimukumul kitaba wal hikmata, na anawafundisha kitabu na anawafundisha hikma. Katika neno hikma, wanazuoni wengine wametofautiana katika aya hii, wengine wanasema ule mfumo wake wa maisha, lakini wengine wanasema ni sunna na yale yote ambayo yaliyokuwa akiyasimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote bado tunabebwa na aya zile zile za juu kwamba kukiweka kitu sehemu yake stahiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama arsalna fikum rasulan minkum, kama tulivyotuma kwenu nyinyi mtume miongoni mwenu, yatulu alaikum ayatina, anawasomea aya zetu, wayuzakikum, na anawatakasa, wa yuallimukumul kitaba wal hikmata, na anawafundisha nyinyi kitabu na hikma, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anawafundisha nyinyi yale ambayo mlikuwa hamyajui kabla ya hapo. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba amemteremsha mtume kwetu sisi ili atufundishe kitabu na hikma. Alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ni kitu kilichopotea cha muumini. Anna wajadaha fahuwa ahaqu biha, kokote utakapokiona, kokote utakapoiona hikma, basi wewe unahitajika uitumie hikma hiyo maadamu haipelekei katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia katika masala hayo, wa ataina alhikmata wa fasla alkhitab, wa atainahu alhikmata wa fasla alkhitab, na tumempa sisi Daudi, tumempa hikma wa fasla alkhitabi, na kukata maamuzi na uwezo wa kuzungumza kwa vituo. Tafsiri hizi zote zimetumika kwa wanazuoni. Fasla alkhitabi kwa maana ya uzungumzaji wa vituo kwa kiasi ambacho mtu ananufaika kwa yale anayozungumza. Lakini pia wengine akasema maana ni ushahidi katika masala yake anipohukumu, wa fasla alkhitabi, na ufafanuzi wa mambo yake na ushahidi katika hukumu zake. Tunachokiangalia, wa atainahu alhikmata, na tumempa sisi Daudi hikma. Ahbabu fillah, hakuna mtume yeyote wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa alipewa hikma, alinufaishwa katika swala zima la hikma, alimradi aweze kuwaongoza wale ambao wanayemfuata, kwa sababu hikma ni ukikiweka kitu sehemu yake stahiki. Inapokosekana hikma, uongozi unaoongoza, mtu anayeongoza, mtu anayeongozwa, hakutokuwa mshikamano, hakutokuwa na mshikamano katika uongozi huo. Ndipo mitume ya Allah akawa anapewa jambo hili la hikma. Vipenzi vya Allah, waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie juu yake, akiwa anawafundisha masahaba zake masala mazima ya hikma. Mtume sala na salamu zimfikie juu yake anasema, inna minashi'ri hikmatu, hakika miongoni mwa mashairi, hakika miongoni mwa mashairi yanayosomwa na watu wetu hikmatu, kuna baadhi ya mashairi ambayo yana hikma ndani yake. Ahbabu fillah, mwenendo huu aliutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimradi maswahaba wake wawe wana uwezo wa kuangalia shairi lipi lina manufaa zaidi kwa wao, shairi lipi linawatengenezea mazingira zaidi kwa wao, hususan katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia, angalieni vizuri katika mashairi mnayoangalia, kunayowasikiliza, kuna baadhi ya mashairi ndani yake kuna hikma. Miongoni mwa mashairi kuna mmoja kati ya washairi alisema, akionyesha swala zima la hikma ndani ya shairi lake, anasema mali ara nnasa yadhhabuna wala yarjiun aradhu faaqamu au turiku fanamu. Alisema na nini mimi mali nini kinachonisibu, ara nnasa yadhhabuna wala yarjiun, ninawaona watu wanakwenda wala hawarudi, tunapowapeleka kesho hatuwaoni tena. Aradhu faakamu, je, walivyopelekwa kule waliridhia wakabaki huko huko, au tuliku fanamu, au waliachwa wakalala huko huko. Ya maashara Iyadu, enyi watu wa Iyadu, aina Thamuda wa Adu wa aina al-aba wal ajdadu wa aina al-farainatu shadadu, wako wapi mababu zetu? Wako wapi akina Firauni? Wote walikuwepo, sasa hivi hawapo. Akimaanisha kwamba sisi leo tupo katika mgongo wa ardhi, kesho tutakuwa hatupo hapa, tufanye maandalizi ya huko tulipoenda. Ahbabu fillah, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minashi'ri hikmatu, hakika miongoni mwa mashairi ndani yake kuna hikma. Lakini vile vile katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala mazima ya hikma, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Aba Dharr radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuna siku aliniambia mimi Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie juu yake, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Abu Dharr anasema kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, mche Allah kokote pale utakapokuwepo.
Lakini fatiliza jema kwa ovu, ili mradi ili jema lije kufuta ovu ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, na ishi na watu kwa tabia njema, ishi na jamii yako kwa mfumo mzuri, ishi na jamii yako kwa mwenendo ambao kwa kila mmoja awe anatamani kuwa karibu na wewe. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, hii ni hikma Abu Dharr anafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mche Allah kokote utakapokuwepo, lakini vile vile utakapofanya ovu lete jema ili mradi lije kufuta ovu lile. Lakini vile vile utakapofanyiwa ovu, utakapofanyiwa ubaya, usije ukalipa ubaya, isipokuwa alipa wema, ili mradi muweze kuwa katika mshikamano, ili mradi muweze kufikia malengo ambayo mnayoyahitajia, ambayo ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, ana Aisha radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe juu yao, qalati, amesema Aisha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, idha balaghahu ani rajuli shay'un, endapo kikimfikia kitu chochote kuhusiana na mtu fulani, idha balaghahu ani rajuli shay'un, endapo kikimfikia kitu chochote kuhusiana na mtu fulani, lam yakulu, alikuwa Mtume hasemi mabalu fulani yakulu kadha wa kadha, ana nini fulani, ana nini fulani, amesema hivi na hivi, kwamba mbele za watu, mbele za maswahaba akawa anataja jina fulani, ana nini, amefanya hichi na hichi. Mtume alikuwa afanyi hivyo, walakin yakulu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mabalu akwami, wana nini watu, mabalu akwami, wana nini watu, yakuluna kadha wa kadha, wanasema hivi na hivi. Ahbabu fillah, hii ni miongoni mwa mifumo ya hikma za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi ambacho alikuwa anaangalia namna mzuri ya kuwarekebisha, namna mzuri ya kuwanasihi watu wake aliyokuwa nao. Alikuwa mtu akiletewa taarifa na mtu yeyote kuhusiana na jambo lililomkuta mmoja kati ya Waislamu, alikuwa amfedheheshi mbele za watu, bali alikuwa anatafuta njia mzuri, kwa kiasi ambacho hata yule mtu ambaye aliyofanya kosa hilo anajisikia raha wakati aliponasihiwa. Alikuwa hataji jina la mtu yeyote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu fillah, alhikmatu dhalatul mu'mini anna wajadaha fahuwa ahaqu biha. Hikma ni kitu kilichopotea kwa muumini, utakapokiona wakati wowote kichukue, ni kitu chako. Hikma utakapoiona wakati wowote unastahili zaidi kuwa na hikma hiyo. Ahbabu fillah, katika miongoni mwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya maisha yake, akiwafundisha maswahaba wake juu ya swala zima la hikma. Kuna moja kati ya masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na maswahaba wake msikitini, akaja Arabiyo, akaja bedui Mwarabu ambaye alikuwa anaishi pembezoni mwa miji. Kutokana na wao wanaishi pembezoni na miji, labda wanashughulika na masala mazima ya ufugaji au vipi, lakini kwamba wao wako pembezoni mwa miji. Wakaja siku moja Mwarabu huyo au mmoja kati ya watu hao wanaokaa pembezoni mwa miji akaingia msikitini, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na maswahaba wake. Yeye alikuwa hajui mfumo wowote wa mwenendo wa maisha ya watu watakapokuwa msikitini. Akapatwa na haja, akaenda pembezoni katika nahia pembezoni mwa msikiti ule, akawa anakidhi haja zake. Kulingana na jambo lile si jambo jema, Waislamu waliokuwa pale, maswahaba wakaona hili ni tatizo analifanya, kwa hiyo sisi tuondoe munkari huu kwa mikono yetu. Kuna ambao walikuwa akimkemea kwa midomo yao, kuna wengine walikuwa wanahitaji kumpiga kulingana na kile alichokifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, acheni, msifanye hicho mlichotaka kukifanya, msubirini mpaka amalize haja zake. Atakapomaliza haja zake mtaendelea na harakati zingine. Kweli yule bwana akamaliza haja zake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa ilete ndoo ya maji, akawaambia mwagieni katika hiyo sehemu ambapo alipokidhi haja zake. Wakamwagia. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule muhusika, Akamwambia, hakika hii misikiti haijatengenezwa isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya tasbihi kumsabihi Allah, kwa ajili ya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haijatengenezwa kwa hichi ulichofanya wewe. Yule bedui alielewa, lakini pia ilikuwa ni fursa mzuri ya kuweza kupata elimu na kuifikisha kule alipoenda. Katika riwaya zingine kwamba bedui huyu alisema, e Allah, ya Allah, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, la tarhamni, la tarhamu ghaira, la arhamni wa Muhammadi, nirehemu mimi au nihurumie mimi na Muhammadi, wala tarhamu ghairana, wala usije ukamrehemu mtu mwingine ukaja kumhurumia mtu mwingine kinyume na sisi. Kwamba aliomba dua hii, usije ukamhurumia mwingine zaidi ya mimi na Muhammadi tu. Kukosa Muhammadi saizi ningekuwa tayari nimeshapigwa kutokana na hili nililolifanya. Ahbabu fillah, alhikmatu, hikma aliyoitumia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisaidia kwanza kile ambacho alichokuwa anakifanya yule bwana kisienee msikiti mzima, kwa sababu angekuwepo anamkimbiza hali ya yeye bado hajamaliza haja zake, kusingetambulika wapi amedondosha kile alichokuwa anakifanya. Lakini pia imesaidia kwenda kuelimisha wale waliokuwa pembezoni mwa mji, kwa sababu ya yeye elimu ameshaipata, anawafikishia wenziwe kule alipokuwepo. Alhikmatu dhalatul mu'mini, hekima ni kitu kilichopotea cha muumini. Anna wajadaha fahuwa ahaqu biha, kokote pale ambapo utakapoiona, kokote pale utakapoona hapo kuna stahiki kutumia hekima, maadam ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe unastahiki zaidi kutumia hekima hiyo. Ahbabu fillah, tuondoke katika dhana za kuzania kwamba vijana tustahiki kuwa na hekima. Hekima wanatakiwa wawe nazo wazee wetu, watumie wazee wetu tu tuliokuwa nao, lakini sisi kwa vile ni vijana tunasema kila kitu masaa mawili mbele, sisi hatuangalii hichi na hichi. Alhikmatu dhalatul mu'mini, muumini yeyote anahitajika awe na sifa hii, haiangaliwi ni mzee peke yake, iwe ni mzee iwe ni kijana, maadamu ni muumini anahitajika atumie hekima, alimradi kuweza kuwaongoza wale aliokuwa nao, alimradi aweze kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahbabu fillah, usikum ma wasiyati nafsi maratan thaniya faqad faza almuttaqun. Vipenzi vya Allah, na wahusia kwa mara ya pili kwenye swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ufaulu haupatikani isipokuwa kwa ucha Mungu. Vipenzi vya Allah, bado tunaendelea na hutuba yetu ya kwanza ambayo kichwa cha habari kinasema alhikmatu dhalatul mu'mini, hekima ni kitu kilichompotea muumini. Anna wajadaha fahuwa ahaqu biha, wakati wote atakapoiona hekima hiyo yanastahiki kuitumia. Tuliishirizia kwa kusema tusibaki katika dhana za kuona kwamba vijana hatuhitajiki kutumia hekima, tukasema wazee ndio wanaohitajika watumie hekima, kwamba mtu akihukumu kwa hekima yule ni mzee, tusimfuate kwa sababu yeye tayari ameshapitwa na wakati. Hapana, bali wewe kijana unahitajika na wewe ukupia zaidi, uwe na uwezo wa kuhukumu, uwe na uwezo wa kuendesha harakati zako, uwe na uwezo wa kuendesha uongozi wako kwa kutumia hekima, hali ya kuwa umwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, tulimalizia kuangalia namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotumia hekima katika kumpa elimu mtu ambaye alikuwa hana elimu, kwa kiasi ambacho ikafikia hatua na kidhi haja katika msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia mzuri sana kwa hekima aliyokuwa nayo, ili mradi kusije kukapatikana madhira katika safu za Waislamu, asije akaja kuhukumiwa mtu aliyakuwa hatambui kile alichokifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na jambo hili, alhikmatu dhalatul mu'mini. Vipenzi vya Allah, tumalizie na miongoni mwa matukio makubwa, matukio ambayo yanazungumziwa sana katika tarehe, Katika historia za masala mazima ya Uislamu kuna tukio lililofanyika katika sehemu moja inaitwa Hudaibia. Wanazuoni walisema hivi vilikuwa ni vita, lakini vita ambavyo watu hawajafikia hatua ya kupambana, hawajapigana. Huu ulikuwa ni mwaka wa 6 tangia Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame kutoka Maka kwenda Madina. Katika mwaka wa 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota kwamba yeye na maswahaba zake wanaingia katika mji wa Maka, hali ya kuwa nywele zao wananyoa na kupunguza nywele zao. Alafu akawaambia maswahaba wake, kutokana na hichi nilichokiota, naomba tuende tukafanye ibada ya umra, naomba tuende Maka ili mradi tukatekeleze ibada ya umra. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga safari akiwa na watu 1500. Kipindi hicho tayari ameshakuwa na nguvu, ameshakuwa na watu, ana wanajeshi, ana watu 1500 akaongozana nao katika msafara huo. Vipenzi vya Allah, tutambue kwamba tunazungumzia na masala mazima ya hikma. Tuangalie katika tukio hili namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamia jambo hili la hikma. Alikuwa na hikma kubwa mpaka watu wakabaki katika nafasi ya umoja, mpaka watu wakaendelea kushikamana, kwa sababu lilikuwa tukio gumu zaidi, lilikuwa tukio kubwa zaidi kama ambavyo tutakavyoona. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na watu wale 1500. Alivyofika katika mmoja katika ya miji iliyokaribia mji wa Maka unaoitwa Hudaibia, mwanzoni tu Makuraishi ambao wao walikuwa si Waislamu katika mji wa Maka, makafiri wa Maka, walipata taarifa juu ya kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia walipata taarifa idadi ya watu waliokuwa nao, wakaona hili ni tatizo, endapo watakapofika itakuwa hakuna kitu chochote tutakachobaki nacho isipokuwa watatuteka, watatunyang'anya, mwisho wake mji wa utawale wao, hali ya kuwa sisi tumeshawafukuza kabla ya hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika katika mji ule Al-Hudaibia, Makuraishi wakamtuma bwana mmoja anayeitwa Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi. Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi alipewa ujumbe na watu wa Maka ambao ni Makuraishi, nendeni mukamwambie Muhammadi kwamba hapo alipofika asimame hapo hapo, asiingie katika mwaka huu, tutaangalia taratibu hizo miaka mingine. Yule bwana akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa ule ujumbe aliopewa kutoka kule kwa watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Uthman bin Mas'ud kwenda Maka kwa ajili ya kupeleka majibu ya ule ujumbe ulioletwa. Alivyofika Maka akawaambia, si hakuna kilichotuleta isipokuwa kwa ajili ya ibada ya umra peke yake, hatuna silaha, hatuna nini. Wale mabwana walichokifanya, wakamchukua Uthman bin Mas'ud wakamzuia kwamba wakamkamata, yani kwa maana wamemteka mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake wakiwa hawajui lolote, masiku yanaenda, mwisho wake wakafikiria kwamba Uthmani tayari ameshauawa, maadamu harudi na sisi tulimtuma, huyu atakuwa tayari ameshauliwa na Makuraishi wa Maka. Yule Urwa bin Mas'ud Thaqafi aliona namna mazingira ya maswahaba walivyoishi na Mtume, namna gani wanamtii, namna gani wanamsikiliza. Alifanya haraka kurudi kwa watu wake, akasema, endapo mkimruhusu Muhammad kuingia kwenye mji huu wa Maka, hakuna kitakachotokea. Mimi ninaona nyinyi mtakuja kupigwa kwenye mji wenu, kwa sababu sijamuona mfalme yeyote anayesikilizwa zaidi kuliko alivyosikilizwa Muhammad na watu wake. Wanamsikiliza, wanamtii kweli kweli. Mkiwaruhusu kufika kwenye mji huu, watakuja kuwaharibu, watakuja kuharibia makazi yenu, watakuja kuwateka na vile vile kuwanyang'anya vile ambavyo mlivyovimiliki. Waarabu ama Makuraishi wa mji wa Maka, baada ya kulisikia hili kutoka kwa mtu wao waliyemtuma, kutoka kwa mjumbe wao, walichokifanya wakaamua kuwazuia wale wote ambao waliokuwepo katika mji ule pamoja na Uthmani, kwa maana ya Waislamu, wakawazuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha watu wake chini ya mti ambao uliitwa Shajaratul Ridwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita watu wake katika chini ya mti ule. Baada ya hapo akafanya makubaliano nao, makubaliano aliyoyaweka kwamba sisi hatutokukimbia Mtume, kikitokea chochote sisi tupo na wewe, hatunyanyui mguu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika makubaliano ya maswahaba wake aliyokuwa nao ambao ni Muhajirina na Ansari.
Basi kilichotokea baada ya Makuraishi kulitambua hilo kwamba watu wameweka makubaliano washikamane, wakaona hapa tutafute suluhu. Walichokifanya wakamrudisha Uthman bin Mas'udi, lakini vile vile wakaitisha suluhu. Wakati wa suluhu inafanywa, hiki ndio kitu ambacho tuliyotaka tukiangalie namna gani Mtume alisimama katika nafasi nzima ya hikma kwenye kuongoza. Wakati wa suluhu inapofanywa, miongoni mwa mambo ambayo walioyasema au walioyataka kwenye mkataba huo wanaoandikana ni kuacha vita kwa muda wa miaka 10. Malengo yao kwamba endapo tutakapoacha kwa muda wa miaka 10 sisi tutapata nafasi ya kujiandaa, maana sasa hivi jeshi la Muhammad ni kubwa. Tukiweka muda wa miaka 10, endapo itakapoisha miaka 10 na sisi tumeshapata nguvu, tumeshapata jeshi kubwa. Lakini vivile akasema watu wawe na amani, watu tusibughudhiane. Huu mkataba huu ukawa hauna madhira ya aina yoyote kwa Waislamu, kwa sababu Uislamu ndio ulivyotaka watu wawe na amani, watu washikamane, watu wapendane. Lakini kitu kingine walichokisema, wa an yarjia hadha al-am, mwaka huu Muhammad rudi. Kweli mkataba ukaandikwa kwamba mwaka huu Muhammad asiingie katika mji wa Maka. Lakini jambo lingine wakasema kwamba mtu yeyote atakayesilimu kutoka kwetu sisi kuja kwenu nyewe Waislamu, Muhammad mrudishe mtu huyo, inabidi umrudishe kwetu Maka. Lakini yeyote atakayetoka kwenu nyinyi kuja kwetu sisi, huyo hatutomrudisha, tutamzuia. Mkataba huu ukaandikwa. Hapa ndipo kukatokea mzozo mkubwa kwa maswahaba, wakaona kwamba sisi tupo katika unyonge wa hali gani, ni bora sisi mikataba ya kilaghai, mikataba ambayo inatuingiza sisi katika maangamivu kwa namna moja ama nyingine. Inakuwaje sisi mtu akisilimu kwa wao akija kwetu tumrudishe, lakini yule atakayekuja atakaye kwenda kwa wao, wao wasimrudishe? Mkataba huu sisi hatuutaki. Maswahaba wanagoma juu ya jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, andikeni mkataba, likaandikwa jambo hilo. Baada ya hapo Makuraishi wakarudi zao Maka. Kitu kilichobaki kati ya mtume na maswahaba wake ni kutokuelewana kwa namna moja ama nyingine. Maswahaba wanaona tunanyanyasika kwa mkataba tuliouandika, na ukiuangalia mkataba wote kweli unawabana Waislamu kwa namna moja ama nyingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona haina haja ya kugombana katika hali hii, itafikia hatua tutakuja kuumiliki tu mji wa Makka Mukarram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya baada ya hapo, akawaambia maswahaba wake, tuchinjeni, baada ya hapo tunyoe, yani tuwe tumelipwa kutokana na nia zetu, turudi tulipotoka. Maswahaba wote waligoma kutokana na tukio hilo. Hatuwezi tukafanya jambo hilo hali ya kuwa hatujafika tulipopataka. Lakini achana na hivyo, mikataba tuliyoandikishwa ni mikataba ya ubanaji, tumebanwa, tumenyanyaswa kwenye mikataba hiyo. Kwa nini tunakubali unyonge hali ya kuwa tuna nguvu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia hekima kwa ajili ya kuwaweka maswahaba wake katika umoja, katika mshikamano wa atasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akachukua mnyama wake akamchinja, akamuita kinyozi wake anayemnyoa, akamnyoa. Baada ya hapo maswahaba wote waliogoma, kila mmoja alikuwepo anachukua mnyama wake anachinja na akawa ananyoa nywele zake. Tukumbuke kwamba kulikuwa na mgomo mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza mgomo huu wa maswahaba kwa kutumia hikma. Wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yeyote atakayepewa hekima hakika amepewa kheri kubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya kitendo kile tu, maswahaba wote wakafuata, maswahaba wote wakafanya kama yale aliyoyafanya yeye. Kwa sababu gani? Walikumbuka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni kiigizo kilichochema, chochote alichofanya mtume na nyie fanyeni. Wakaona maadamu mtume amefanya na sisi tunafanya kama alivyofanya. Alhikmatu, vipenzi vya Allah, tunachokizungumzia ni hekima. Tusiwaachie wazee tuliokuwa nao, hata sisi vijana tuliokuwepo tunahitajika harakati zetu tuzifanye kwa kupitia mwenendo huu, maadamu hekima hiyo haikupeleki katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza tatizo la watu 1500. Sisi familia zetu za watu 7, familia zetu za watu 3, sehemu zetu tunazoziongoza za watu 20, watu 200. Kwa nini tunashindwa kutumia hekima kwa ajili ya kufikia malengo tunayoyahitaji? Aqulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ihdina siratakal mustaqima ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.